Tunawashauri wananchi wanapokwenda madukani kuweza kuangalia bidhaa zao kabla kuchukua kwa ajili ya matumizi tayari. Au kwa vile vile tunaangalia hapa kuna vifungashio visivyokuwa rasmi. Hivi tumeweka vifungashio visivyokuwa rasmi kwa maana havionyeshi uhalisia wa kile kitu kilichomo. Kwa mfano kama hapa kuna mafuta, mafuta yametoa kwenye chupa drop. Hii ni chupa ya maji, lakini humo mmetoa mafuta. Kwa mafuta haya hatuwezi kujua kama haya mafuta yapo kwenye muda ama shamaliza mji wa matumizi. Kwa hiyo tunawashauri watu wajaribu kutoa mashirikiano wanapokuta kama bidhaa kama hizi, na ni wao wakali kuweza kununua bidhaa hizo.
Kwa majina naitwa Musa Mohamed Abdullah, mkuu wa kitengo cha dawa ZFDA Pemba. Kwa upande wa vipodozi unazungumzia pamoja na dawa za kuongeza maumbile, kwa tu sisi tumejipanga kwa namna tofauti tofauti, lakini namna moja kwanza ni kupita madukani kuweza kuziondosha vile vipodozi ambavyo tunajua kwamba vinawaletea shida wananchi wakati wa kutumia, kwa sababu lengo la ZFDA ni kulinda afya pamoja na usalama wa wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo si kwenye chakula tu, lakini mpaka kwenye dawa pamoja na vipodozi, basi tuna jukumu hilo. Na baada ya kupita kuviondosha vipodozi hivyo, lakini pia tuna majukumu mengine ya kutoa elimu, na kutoa elimu huko ni kama wito kwa kipindi kama hichi, kwa sababu tupo hapa na ni bure. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakapita ili kuweza kupata mawili matatu ama elimu ya kutosha juu ya hivi vipodozi ambavyo inakuwa ni haramu. Kwa upande wa dawa za kuongeza maumbile pamoja na zile nyingine ambazo inakuwa wanatumia kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume, hizo nazo pia inakuwa hazifai, kwa sababu unapotumia dawa ya kuongeza maumbile hiyo unapata shida wewe mwenyewe baadaye, na wewe ni mwananchi na ZFDA bado inaendelea kukulinda. Kwa hiyo ikiwa ni jukumu lake ZFDA kukulinda, ina maana sisi wajibu wetu ni kuweza kuziondosha dawa hizo na kuweza kupiga marufuku ya matumizi ya dawa hizo.